If you have a problem with me, what about the 30 million Kenyans walikuwa wanataka kusikia kama uko na mpango ama huna mpango? Alitoroka hakutoroka? Alikimbia hakukimbia? Na unajua amedanganywa, ati ameambiwa atapitishwa na kitu hewa inaitwa deep state, ati atapitishwa na kitu ingine inaitwa system. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wewe angalia mimi, mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. Mimi najua deep state, mimi najua system. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wewe ukidanganywa ati utapitishwa na deep state, mimi nakwambia my friend, tarehe 9 mwezi wa 8 utajua haujui. Wenye kuamua ni hawa wananchi hawa. Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Tarehe 9 mwezi wa 8 si nyinyi ndio mtasema? Ni kweli ama si kweli? So mzee wa Kitendawili, you lost an opportunity of a lifetime kuja kuzungumzia hao wananchi. Na mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, assuming it is true ati huyu jamaa alinitoroka kwa sababu aliogopa ile maswali. Mimi nauliza nyinyi Kakamega, mtu ametoroka mwenzake Mkenya, atawezana kupigana na Al-Shabaab? Atawezana na Al-Shabaab?
This is a historic moment. This is going to be a moment that we shall not forget. Kwa sababu wakati Obama alikuwa anakaribia kuwa rais wa Jamhuri ya Amerika, alisimama na aka-address Berlin, aka-address the world kutoka kwa streets, kwa barabara of Berlin. Leo William Ruto is addressing the nation from the streets of Kakamega.
Hii kura lazima mtoke kwa wingi tushinde round 1. Sema round 1. Round 1. Jambo la pili ni kuambia ndugu zetu wa Nandi, sisi hapa Ingo tumejipanga kusaidia mtoto yenu. Sisi tumetembea na yeye Kenya mzima. Wale ndugu zetu wa mlimani, wale ndugu zetu wa kila mahali wamekubali kupigia kijana yenu His Excellency William Ruto. Kwa hivyo nyinyi wenyewe saa 12 na mapema muwe mmeangusha kura. Mzee akifunga viraka akienda Bondo, Uhuru anaenda Gatundu, tunaingiza rais wa tano. Wacha nione kura ya rais wa tano.